Hi family, this is the Lucky Mum here. Debra Nyanchoka is my name. I'm an ex-housemaid of Saudi Arabia. I create awareness of what happens in the Middle East. Sometimes I do help those ladies who are stuck in the Middle East. If your agent has blocked you, you can reach me out. I'll just help you reconnect. If you have a missing person, your kin is missing in the Middle East countries, I'll just help you trace them. And if you have lost your loved one in the Middle East, I can give you directions on what to follow to repatriate the body back home. So I did a video the other day of a lady ambaye alilala na mtoto wa boss, kijana wa boss wa grade 7. Hakuwa kijana mkubwa. I have seen in the comment section watu wanasema ama kijana alimlazimisha. There's nothing like kulazimishwa. Watu wengine they take advantage, wakipata chance wanaitumia vibaya, of which wanatumia hiyo chance at the wrong place. If you are a mother, you know what I'm saying. So kuna mwanadada, hii comment sikutaka kuipita, anasema imagine after nimeshare hiyo clip ya huyo mama mwenye aliuawa kwa kitanda ama anafanya ngono na mtoto wa bosi wake, kuna one of my fans alicomment akasema imagine kuna demu alikam 2 months ago but within 1 week ashakulwa na kijana wa madam. These things happen. They really happen. So na hata kuna time niliona mwingine ana confess, yo huyo kijana amenirarua, amenirarua. Imagine saizi mtu ana brag ni kama anaona hiyo ni achievement. So hata alishare na rafiki yake within 1 week. Na hao vijana kuna maids wenye wanaponea. Mtu anazoesha, kuna wenye hawashikwi. So akienda mwenye anakuja, so ule kijana wa hiyo nyumba maybe alikuwa anajua hao watu wanapenda hivi. So ukijaribu kukataa na kuambia kwa nini yule mwingine alienda alikuwa anafanya, kumaanisha kuna watu huwa wanakubali kufanya na wanaponea. So unaona kama huyo within 2 months, amekaa 2 months lakini 1 week ameshakula na kijana wa boss. Nataka kuambia watu watulie na waache mchezo. The other time mliona mwingine alikuwa anakaa na mtoto wa boss kimapenzi, akashika mimba na alikuwa karibu kwenda nyumbani. Akaambia kijana enda uniletee dawa nitoe mimba. Na unajua kuna hata kuuziwa dawa Saudi Arabia sio kitu rahisi. So yenye alimletea haikufanya kazi. Akakunywa Clorox. Clorox, fika hospitali, madaktari wakaconfirm alikuwa anataka kufanya abortion. Alirushwa nje ya hospitali na baada ya mabosses walirudi kwao. Na after kwanza vile alienda wakapata alikuwa anataka kutoa mimba, walimtoa mfuko wa kubeba mtoto. Ilikuwa imekuwa destroyed na ile Clorox. Clorox ni sumu. Watu wasijaribu kabla, preventive is better than cure. Afadhali ukatae. Hakuna mtu anakulazimisha. Hizi vitu you have powers in your hands. Uko na power ya kusema staki hii, if this is what you want, take me back to the office. Share with people, upate suluhu. Wacha kusema ati oh, mtu anakaa na 1 week ameshalala na mtoto wa bosi wake sana na brag kwa marafiki. Oh, this is what happened. Lakini kuna mshosho mwingine pia last time alikuwa anasema huyo kijana amenimaliza. Amenimaliza. Yaani mpaka hata unashangaa what's going on? Sometimes it's good to create awareness. Watu wajue ukijaribu kuanza mambo ya kufanya mapenzi na watoto wa bosses wako au watu wana cousins. Sasa wewe unakuwa kama bad omen kwa hiyo familia. Anytime utashikwa ni kubaya. Ukishikwa anytime, usiseme ati hii country inatetewa ama watu wanatetewa. Watu wajiheshimu. We have to speak this each and every day because watu wanaona kama ni mazoea. Na kama you can't abstain for 2 years from sex, usijaribu kuenda Middle East countries because prostitution is prohibited. So kama unaona wewe uwezani, wewe baki nyumbani. Just hustle from where you are. You can make flowers anywhere. So that at least tukielimishana tunaweza kuokoa maisha kwa pamoja. Let's try to make this world a better place for everyone, and everyone deserves to work in a conducive environment. Ukiona kama si hivyo vile ulikuwa unataka, just say no, get back to the office or get back to your country. Kuna watu tumeona wanapitia victims of rape, wanapitia na wameshafika nyumbani kwa sababu walikuwa na msimamo imara.
Lakini wewe ukikuwa ni ule mtu wa kusway haraka haraka, itakuletea shida. There's some things which you do not need to brag about. Kulala na kijana ya boss is not something you can brag about.